Jana Idris Sultani ameweza kuzua gumzo kwenye ukurasa wa Instagram, na wengi tunamfahamu kwamba Idris Sultani huwaga ni mchekeshaji ambaye kazi zake nyingi huwaga anazifanyia kule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba hapa juzi juzi ametoka kukumbwa na sakata kwamba design kama ameweza kuchezea nafasi ya rais, au sio? Ya, baada ya kumtakia John Pombe Magufuli happy birthday, alafu akachora picha yake design kama alionekana amekaa kwenye kiti ambacho Rais John Pombe Magufuli waga anakaa. Kwa hiyo likawa ni kosa. Sasa akapelekwa mahakamani na vitu kama vile. Sasa jana ameweza tena kuzua gumzo baada ya kuchora mchoro ambao unauona hapo. Yule kule juu, hicho kimchoro cha juu hicho ni picha ya Diamond Platnumz. Alafu hawa wasanii wengine wote ambao wanafuata huku ndo wapo wakina Alikiba, wakina Slay, wote ambao unawajua wewe. Lakini yule kule mmoja ni Diamond Platnumz. Aliweza kufafanua mchoro baada ya kuchora, alafu akasema kwamba ni mchoro mwepesi tu wa kuonesha distance kati ya Diamond Platnumz alivyowaacha wanamuziki au mwanamuziki anayemfuata baada yake. Unaona kwamba huo ni mchoro mwepesi tu ambao unamaanisha kwamba hiyo ni distance iliyopo kati ya Diamond Platnumz na wale wasanii wenzake wote ambao amewaacha. Alafu akacheka, unaona, akaweka vimoji fulani vya kucheka, alafu akasema kwamba hili game ni gumu sana. Hii safari ni ndefu, hata watumwa walipumzika Bagamoyo, tupumzishe mwenzetu jamani. Unaona? Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Sasa watu wakaja moja kwa moja kwenye maana kwamba kumbe mchoro ambao Idris alikuwa anaumaanisha ni kwamba distance iliyopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kwa sababu ameandika kwamba hiyo ni distance iliyopo kati ya Diamond Platnumz na msanii mwenzake anayemfuata baada yake. Alafu akasema kwamba tumpumzishe mwenzetu jamani, maana hata watumwa walipumzika Bagamoyo. Liliweza kuzua sana gumzo hili swala, watu wakaonekana kutiririka comment mbalimbali kuhusiana na kile kitu ambacho Idris kakifanya. Huyu hapa anasema kwamba sema mama yake Diamond Platnumz kafanya kazi kweli kweli, maana kaomba watu kutoka vijiji tofauti tofauti vyote na wakasombwa na magari. Unaona ili waje kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huyu hapa design kama anasema kwamba sawa, ipo distance kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, lakini Diamond Platnumz kule Kigoma ameonekana kusomba watu, na mtu ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi si mwingine bali ni mama yake na Uncle Shamte. Huyu ndo wazo lake, lakini Idris Sultani akaja akamjibu akamwambia kwamba sawa, haina shida, lakini na wengine si waombe pia, kwani maombi tunaambiwa tufanye kwa sana au design kama vitabu vitakatifu vinatuambia kwamba basi maombi tufanye kwa sana, au sio? Ya, kama unataka kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu basi unatakiwa maombi ufanye sana kwa sana kwa sana. Kwa hiyo hapa anasema kwamba sio kesi, Mama Diamond Platnumz ameenda kuomba watu kutoka vijiji tofauti tofauti, haina shida. Hivyo anawasisitiza kwamba hata wenyewe pia waombe pia, kwa sababu tunaambiwa maombi tufanye kwa sana. Kuna mwingine akaja akasema jibu zuri sana kakaangu, maana kuna wengine wanaomba lakini wananyimwa. Kwamba kuna wengine wanaomba lakini wananyimwa, manake hawapati nafasi ya kuruhusiwa au ya watu kuitikia. Unajua si kitu kizuri kwamba mwenzako kaenda sehemu amefanya show alafu kuna maneno tofauti tofauti ambayo watu wanaibua kwamba Mama Diamond Platnumz alienda kula akasomba watu na vitu kama vile. Lakini kuna watu ambao wanaenda kwenye show hata kama wakisema wasombe bado kuna watu hawatakuwa na mwitikio, kwa sababu watu wanaamini kwamba mtu kama ana kazi zake hawezi akaacha kazi zake eti apakiwe kwenye lori aende kushangaa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana comment nyingi nyingi za watu wanasema kwamba hivi ni nani huyo punguani? Ni nani huyo ambaye hana akili? Ni nani ambaye hajielewi? Kwa sababu mtu kama una kazi zako huwezi ukaacha kazi zako uende kwa Diamond Platnumz. Hayo ni mawazo ya watu ambayo walikuwa wanayatoa. Kuna mwingine akasema kwamba cha msingi riziki wote ipatikane. Cha msingi riziki kwa wote ipatikane. Kwamba huyu hapa anasema kwamba hata kama kuna distance kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, kati ya Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wote, lakini anachodai kwamba cha msingi riziki ipatikane. Idris Sultani akaja akasema kwamba kwa kweli cha msingi riziki ipatikane, ingawa kuna wengine wanapata hadi riziki za wenzao wote kwa ujumla na familia zao juu.
Unaona kwamba Idris Sultani anasema kwamba cha msingi ni kweli riziki ipatikane. Unaona ni kweli kabisa, upo sawa. Cha msingi riziki ipatikane, lakini anadai kwamba kuna wengine wanachukua mpaka riziki za wenzao, yaani wanachukua riziki zao mpaka na familia zao juu. Kama riziki za Alikiba, familia yake ya Alikiba, Kim Music yake, wakina Tuga, wakina Abdukiba, wote riziki zao zinachukuliwa na Diamond Platnumz. Hayo si mawazo yangu, ni mawazo ya Idris Sultan. Kuna mwingine akasema kwamba yani we jamaa, kwa hiyo hiyo ndo distance ambayo umemwona Alikiba kaachwa na Diamond Platnumz. Of course najua kwa sasa hivi kuna utofauti kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Tukatae jamani, tukubali. Unajua kuna kitu ambacho Diamond Platnumz alikiongea kipindi anashuka pale station ya reli, aliweza kuongea kwamba yeye amepokelewa katika mapokezi ambayo yamevunja rekodi. Tanzania hii toka ianzishwe hamna mtu ambaye alishapokelewa kwa namna ile, msanii wa Bongo Flava, au sio? Na watu wengine wanadai kwamba unajua kwenye game la Bongo Movie alikuwepo Kanumba the Great ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, rest in peace. Huyu mtu mpaka sasa hivi watu bado wanamkumbuka. Huyu mtu mpaka sasa hivi kila mmoja anatamani angekuwepo. Ni mtu ambaye alilisogeza game la Bongo Flava mbali zaidi kutoka ambapo lilikuwepo. Na right kama angekuwepo game la Bongo Movie lisingekuwa hapa lilipo. Watu wengi wanaamini hivyo. Lakini pia sio tu mashabiki bali hata wale waigizaji. Kila siku Wolper waga anaongea amemisi sana Kanumba. Kila siku Irene Uwoya waga anaongea kwamba mtu pekee ambaye alikuwa anajua nini anafanya kwenye game la Bongo Movie alikuwa ni Kanumba. Wema Isaac Sepetu kila siku anaongea. Katika swala zima la Bongo Flava amepatikana Diamond Platnumz. Huyu kuna wengine wanadai kwamba siku akifariki, yani siku Mungu amemchukua, basi huenda ikawepo siku ya Diamond Platnumz, kama ambavyo nasikia siku ya Nyerere au sio, tunaita Nyerere Day na vitu kama vile. Kwa hiyo maybe hata siku Diamond Platnumz akifariki, basi kutakuwepo na Diamond Platnumz Day. Nani ajuae? Unaona, hayo ni mawazo ya watu ambao wameweza kutoa kutokana na kitu ambacho anakifanya leo Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava. Ijapokuwa kuna wengine wakubali za swai, mtu unakuta anaenda kwenye miji za watu anapiga show, lakini akirudi nyumbani unakuta hawamkubali. Watu kutoka nje ya nchi wanaamini kwamba Diamond Platnumz amefikisha mbali muziki wetu, lakini sisi wenyewe hatumkubali. Na ndio maana kuna ile methali ambayo inasema kwamba nabii akubaliki kwao. Ni kweli, kwa hiki kitu ambacho kinampata Diamond Platnumz, hiyo methali ina ukweli ndani yake kwamba nabii akubaliki kwao, au sio? Na Diamond Platnumz cha msingi akati tamaa, ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye anajua kwamba nina maadui nyuma wengi tu, au sio? Na anakubali kwamba yeye kuna watu ambao hawamkubali, watu ambao wanamkunjia roho, watu ambao wanaamini kwamba yani sio yeye, unaona? Kwa hiyo watu wa vile wapo. Na ndio maana kuna yale mapokezi ambayo aliweza kufanya au yale mapokezi ambayo aliweza kupokelewa huko kwao Kigoma, kuna wengine wamezuka na mada kwamba Diamond Platnumz ameedit zile picha na vitu kama vile. Kwa hiyo ye mwenyewe ana appreciate kwamba nyumbani hawanikubali. Kama nyumbani hawanikubali, hata nje wananikubali. Hata kama nyumbani hawanikubali, basi nje maybe wananikubali. Kwa sababu tumemwona Ne-Yo amemtakia, amecomment pale kwamba kweli Diamond ni king. Unaona, wasanii wakubwa kama hao wana appreciate. Kwa nini? Nani? Mimi ni nani? Wewe ni nani? Sisi ni nani tusimu appreciate msanii kutoka nyumbani? Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Mbwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.